Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, katika kuangalia zile update za michezo ambazo zimejiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa, basi hebu tuangukie kwa Julio, ambapo tunaambiwa Julio amua kutoa la moyoni juu ya kocha mpya Simba. Nikukumbushe hii ni HBTV, lakini pia michezo. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, tunaambiwa kocha wa zamani wa Simba Jamhuri Kihwelo aka Julio amewataka mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kumpa muda kocha wa timu hiyo Sven Vandenbroeck, kwani kocha huyo ana uwezo mkubwa wa kufundisha. Julio aliongeza kuwa mashabiki wa Simba wanakosea kumzomea kocha huyo pale timu inapokosa matokeo mazuri, kwa kuwa bado anapambana kuingiza mifumo yake katika timu hiyo ambayo alikuwa ama alikuta katikati ya mzunguko wa kwanza wa msimu mwaka 2019 2020. Hivi karibuni mashabiki wa Simba walimzomea kocha huyo baada ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, na wakitaka aondoke kwenye timu hiyo wakidai kuwa hana uwezo wa kufikisha mbali timu yao, huku wengi wao wakitaka kocha huyo aondoke klabuni hapo, kusema kwamba hawezi kufanya lolote. Julio alisema Sven hana alichofundisha kwa muda mfupi huu aliokaa klabuni hapo, hivyo wachezaji wanatumia uwezo wao binafsi ili kupatia timu matokeo mazuri. Hivyo wanasimba wanatakiwa kuwa na uvumilivu na kumpa muda kocha huyo kwa kuwa bado anajaribu kuingiza falsafa zake. Nukuu ya yale ambayo aliweza kuyazungumza Julio, anasema mashabiki na wanachama wa Simba wanatakiwa kumpa muda kocha Sven kwa sababu kwa muda aliokaa klabuni hapo ni ngumu ama ni ngumu wachezaji kushika falsafa yake. Ni ngumu sana kocha mpya anapokwenda kwenye timu mpya halafu mbinu zake zikakubalika kwa haraka. Hivyo apewe muda tu, atafanya vizuri kwa kuwa anaonekana ni kocha mzuri. Julio huyo ndivyo alivyoweza kutoa yake ya moyoni. Lakini pia nikitazama upande mwingine, habari inaniambia kwamba kidole cha kati cha ibua lisilotarajiwa kwa mchezaji Singida, tamko la toka TFF. Bwana, ligi yetu hii. Haya bwana, kwamba mechi namba 179 197 kumradhi, Singida United dhidi ya Mwadui AFC ambapo waliweza kusuluhu mabao 2-2. Mchezaji wa Mwadui Hashim Yahya Musa amepelekwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu TFF. Mchezaji amepelekwa kamati kwa kosa la kuwanyoshea kidole cha kati watazamaji kama ishara ya matusi baada ya filimbi ya kumaliza mchezo uliopigwa dhidi ya timu hizo. Kitendo hicho kilifanyika katika mchezo uliofanyika Februari 8 mwaka huu katika uwanja wa Namfua mjini Singida. Nidhamu ni kitu cha muhimu sana katika ligi. Sawa, tuendelee na habari nyingine. Nikitazama habari nyingine inaniambia timu ya Masau Bwire ya papaswa na TFF alama na bao 3 za pelekwa Prisons. Sawa, twende. Ni kwamba mechi namba 205 Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons imepewa ushindi wa pointi 3 na mabao 3 kwenye mchezo uliokuwa ufanyike Februari 11 mwaka huu. Maamuzi hayo ni baada ya timu ya Ruvu Shooting ambayo ndiyo timu mwenyeji kushindwa kuleta gari la wagonjwa Main Ambulance wa uwanjani kama kanuni ya 14 kifungu cha 21 inayosema na kusababisha mchezo kuvunjwa inavyosema na mchezo kusababisha mchezo kuvunjwa na mwamuzi baada ya kusubiri kwa dakika 30 bila gari hiyo kutokea. Hatari sana. Sawa, nipinde tu kukusisitiza kwamba hii ni HBTV. Endelea kutufuatilia kama bado hujasubscribe, endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Kocha Yanga afichua timu yake inavyoboronga. Habari hiyo ipo vile. Lakini kocha Lipuli aingiwa na hofu dhidi ya Simba. Haya ndiyo ameweza kuyaeleza. Yapi hayo? Hebu tuende sambamba tuangalie ni kitu gani bwana. Ni kwamba kikosi cha Simba kilitua juzi Alhamisi katika ardhi ya Iringa tayari kwa mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Lipuli FC, ambapo kocha wa wenyeji hao Julio alieleza amekiri kuwa Simba ipo katika kiwango bora kwa sasa. Simba walitua mchana wakitokea mkoani Morogoro walipocheza mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na kushinda mabao 3-0 Jumanne ya wiki iliyopita, wiki hii, ambapo sasa watakuwa na kibarua kingine cha kutafuta alama 3 dhidi ya Lipuli katika mwendelezo wa ligi kuu bara kwenye uwanja pale pale Samora. Simba wapo kileleni na pointi 53 wakiwa wamecheza michezo 21, huko Azam FC wenye pointi 44 wakiwa katika nafasi ya pili baada ya michezo 21, na Yanga wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 38 wakiwa wamecheza michezo 19, tofauti ya michezo miwili, huku Lipuli wenyewe wakishikilia nafasi ya 9 na pointi 29 baada ya kucheza michezo 21. Elieza aliweza kupiga story na HBTV na kusema kuwa sio rahisi kwa sasa kupata ushindi mbele ya timu hiyo, lakini kwa kuwa soka ni mchezo wa kupambana kutafuta nafasi, watajitahidi kucheza kulingana na maandalizi waliofanya ili kutafuta pointi 3 dhidi ya wapinzani wao hao ambao ni mabingwa watetezi. Simba anasema Simba wapo imara sana. Kwa sasa sio rahisi kupata matokeo chanya unapocheza na timu kubwa, lakini hivyo haina maana kuwa tutakubali kufungwa. Soka ni mpira wa kutafutana, lakini pia kutafuta nafasi. Tutajitahidi kucheza kulingana na maandalizi tuliyofanya ili kuona tunapata point 3 mbele ya Simba katika mchezo wa Jumamosi ambayo ndio leo. Ndio. Sawa kabisa. Sawa, lakini pia nikitazama upande mwingine wa habari nyingine inaniambia Yanga yazidi kula za uso kutoka kamati ya maadili, idadi pungufu kikaoni yaibua msala. Ni kwamba Yanga yazidi kula za uso kutoka kamati ya maadili, idadi pungufu kikaoni yaibua msala. Msala gani huo? Hebu tuende sambamba. Ni kwamba mechi namba 200 Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, ambapo Yanga waliweza kushinda bao 1-0. Timu ya Yanga imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na watu pungufu ya idadi inayotakiwa katika kikao cha maandalizi ya mechi pre-match meeting na kujaza jina la kocha wa walinda mlango Peter Manyika kuwa amehudhuria kikao hicho wakati hajahudhuria. Kitendo hicho kilifanyika katika maandalizi ya mchezo uliofanyika Februari 8 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Onyo kali limetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 34 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Sawa kabisa. Lakini pia nikitazama upande mwingine wa habari nyingine inaniambia Prison wapania kulipa kisasi kwa Yanga leo tayari. Mhilu atuma ujumbe huu kwa Meddie Kagere. Ujumbe gani? Twende sawa. Bwana, ni kwamba Yusuf Mhilu, mshambuliaji namba 1 ndani ya kikosi cha Kagera Sugar, amehusika kwenye mabao 9 kati ya 28 akifunga 7 na kutoa pasi 2 za mabao. Amesema kuwa malengo aliyojiwekea ni kufunga mabao mengi yatakayompa nafasi ya kutoa tunzo ya mfungaji bora. Maneno hayo ni ujumbe kwa kinara wa utupiaji ndani ya ligi Meddie Kagere anayekipigia Simba akiwa na mabao 12 na msimu uliopita alifunga mabao 23. Akizungumza na HBTV, Mhilu amesema kuwa kuna kazi kubwa ambayo amejipa ndani ya ligi kufunga kila atakapopata nafasi ili kutoa tunzo ya mfungaji bora. Nukuu, anasema malengo yangu ni kuona kwamba ninafunga mechi zote nitakapopata nafasi ya kucheza.
Na nafasi ya kufunga nitafunga, ili ikishindikana nitatoa pasi na mabao ili kutimiza majukumu yangu ndani ya uwanja. Mashabiki waendelee kutupa sapoti tu, ndicho alichosema Mhilwe. Bwana, hii ni HB TV, lakini HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, igusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine kutoka hapa hapa.